Sasa asema Bwana wa majeshi, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Ndugu pamoja na kulia na kuomboleza, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Kwa kufunga ndugu pamoja na kulia na kuomboleza, rarueni na mioyo, wala si mavazi yenu, bali ni mioyo yenu, mkamrudie Mungu yule mwenye rehema. Amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, ugairi mabaya. Injili yake Luka pia inatuangazia. Oleni wenu ninyi wenye mali kwa faraja, ole mnaoshiba, maana mtaona njaa. Mnaocheka sasa, mtakuja omboleza. Injili yake Luka pia inatuangazia. Oleni wenu ninyi wenye mali kwa faraja, ole mnaoshiba, maana mtaona njaa. Mnaocheka sasa, mtakuja omboleza. Wala si mavazi yenu, bali ni mioyo yenu, mkamrudie Mungu yule mwenye rehema. Amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, ugairi mabaya. Mji wetu wa mbinguni, mji wetu wa mbinguni, mji wetu wa mbinguni, umejengwa naye Bwana, kitini pake pa enzi huko juu mbinguni. Umejengwa naye Bwana, kitini pake pa enzi huko juu mbinguni. Malaika wanaimba, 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 wanaimba kwa furaha, wanaimba, wanaimba, malaika wanaimba, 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 wanaimba kwa furaha, wanaimba, wanaimba. Nami natamani sana kuingia pale, nami natamani sana kuingia pale. Natamani kuona uzima wa milele, natamani kuona uzima wa milele. Kuna furaha na amani, kuna furaha na amani, kuna furaha na amani, kuna furaha na amani. Ni mji mtakatifu, hauna kulinganishwa na miji ya dunia. Ni mji mtakatifu, hauna kulinganishwa na miji ya dunia. Malaika wanaimba, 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 Natamani kuona uzima wa milele. Natamani kuona uzima wa milele. Watakaoingia, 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 watakaoingia ni wale watakatifu, huingii kwa umaarufu wa ucheo. Ni wale watakatifu, huingii kwa umaarufu wa ucheo. Malaika wanaimba, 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 wanaimba kwa furaha, wanaimba, wanaimba, malaika wanaimba, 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 wanaimba kwa furaha, wanaimba, wanaimba. Nami natamani sana kuingia pale, nami natamani sana kuingia pale. Natamani kuona uzima wa milele, natamani kuona uzima wa milele. Parapanda itasikika pande zote za dunia, tukihesabiwa haki. Hapo ndipo tutakapoitwa kwa majina kila moja, tumepungua mno. Parapanda itasikika pande zote za dunia, tukihesabiwa haki. Hapo ndipo tutakapoitwa kwa majina kila moja, tumepungua mno. Mizani ilijaa, mizani ilijaa, mizani ilijaa,
Mizani ilijaa.
Mawazo yote, maneno yote, matendo yote ya dunia ya wana wa Mungu, tukaonekane kweli tumepungua kwenye mizani, tukaonekane kweli tumepungua kwenye mizani. Ulimwengu unayumba yumba, maasi mengi duniani, mambo ya shetani. Twakuomba Mungu Baba, tupe nguvu, ujasiri, tuwe paradiso. Ulimwengu unayumba yumba, maasi mengi duniani, mambo ya shetani. Twakuomba Mungu Baba, tupe nguvu, ujasiri, tuwe paradiso. Mizani ilijaa, mizani ilijaa, mizani ilijaa,
Mizani ilijaa.
Mawazo yote, maneno yote, matendo yote ya dunia ya wana wa Mungu, tukaonekane kweli tumepungua
Good evening, everybody.
Good evening.
How are you?
Good.
Very fine.
Hope you are still enjoying.
Yes, very much.
Yeah, this is our Tloma Village Choir, and most of them, they're employee of Gibbs Farm.
Oh.
Yeah. So they are here to support. We have one of our school, kindergarten school and the women's center. So the donation, everything we get from here, we're going to support them. So you're most welcome, and I hope you're going to still enjoy.
Yes, thank you.
Yeah, karibu sana.
Kwa maana ile ya kwamba atakuwa ni mrithi. Kwa maana ile ya kwamba atakuwa ni mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa neema.
Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa ni mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa neema. Tena Mungu wetu ni mwaminifu, ahadi zake ni za milele, tena hazivunjiki kamwe kwa wanaomtumikia yeye.
Katika roho na kweli,
Wote watapewa
katika roho na kweli,
ujira wao wote,
katika roho na kweli,
na Bwana milele,
katika roho na kweli,
na Bwana haleluya.
Na hata leo sisi ni uzao wake Ibrahimu, baba wa imani. Tusonge mbele, vita hivi tutashinda, si kwa sheria bali kwa neema.
Na hata leo sisi ni uzao wake Ibrahimu, baba wa imani. Tusonge mbele, vita hivi tutashinda, si kwa sheria bali kwa neema. Tena Mungu wetu ni mwaminifu, ahadi zake ni za milele, tena hazivunjiki kamwe kwa wanaomtumikia yeye.
Katika roho na kweli,
Wote watapewa
katika roho na kweli,
ujira wao wote,
katika roho na kweli,
na Bwana milele,
katika roho na kweli,
na Bwana haleluya.
Tujiulize Wakristo wa leo hii, tumejenga wapi imani yetu? Ni juu yake Yesu aliye Mwokozi wetu, ama juu ya mali zetu?
Tujiulize Wakristo wa leo hii, tumejenga wapi imani yetu? Ni juu yake Yesu aliye Mwokozi wetu, ama juu ya mali zetu? Tena Mungu wetu ni mwaminifu, ahadi zake ni za milele, tena hazivunjiki kamwe kwa wanaomtumikia yeye.
Katika roho na kweli,
Wote watapewa
katika roho na kweli,
ujira wao wote,
katika Alikataa kula chakula.
Kwa imani Danieli alikataa kula chakula. Kwa imani Nuhu alijenga ile safina.
5 1.
Kwa imani Nuhu alijenga ile safina. Kwa imani Musa alikataa kuitwa mwana. Kwa imani Musa alikataa kuitwa mwana.
Hey, Red.
Kwa imani Rahabu hakuangamia na wenzake.
Kwa imani Rahabu hakuangamia na wenzake.
Kwa imani Samweli alipoitwa aliitika.
Kwa imani Samweli alipoitwa aliitika. Jenga imani yako ndugu, iwe kamilifu kama watu wa zamani. Kesha sana ukiomba ndugu, utajenga imani yako. Jenga imani yako ndugu, iwe kamilifu kama watu wa zamani. Kesha sana ukiomba ndugu, utajenga imani yako. Hata Yesu alipoketi mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea wakamuuliza, nayo ni dalili gani ya kuja kwako Bwana na ya mwisho wa dunia? Yesu akawajibu. Hata Yesu alipoketi mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea wakamuuliza, nayo ni dalili gani ya kuja kwako Bwana na ya mwisho wa dunia? Yesu akawajibu, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Yesu kawaambia tena, katika siku za mwisho manabii wa uongo watatokea, na kwa sababu hiyo maasi yataongezeka, na upendo wa wengi nao utapoa. Yesu kawaambia tena, katika siku za mwisho manabii wa uongo watatokea, na kwa sababu hiyo maasi yataongezeka, na upendo wa wengi nao utapoa. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu.